Naam, habari yako mtazamaji wa Ayoma TV. Karibu tena katika kurasa zetu pendwa za Ayoma TV ambapo tunakuletea taarifa zote muhimu za kimichezo na kuelekea dabi la Kariakoo ambapo siku ya tarehe 30 watani wa jadi wanaenda kukutana. Hapa namzungumzia Simba Sports Club pamoja na Young Africa. Utani na maneno yote yanaenda kukatika siku hiyo ya tarehe 30. Nini kinaendelea sasa hivi? Mashabiki wamejiandaaje? Basi twende tukajue kupitia Ayoma TV, na ambapo tunaenda kufanya mahojiano na mzee wa utopolo, shabiki wa Yanga kindakindaki, ataenda kujielezea na kuelezea amejipangaje kuelekea dabi hilo la Kariakoo la watani wao wa jadi. Na kama tunavyojua katika msimamo wa ligi bado Yanga anaendelea kushika namba 1, anaongoza ligi na Mayele ndiye mfungaji mpaka sasa, ndiye mfungaji mwenye magoli mengi zaidi katika msimamo wa ligi pia. Lakini akifuatiwa katika kikosi cha Simba anachukua namba Kagere, Meddie Kagere ambaye yeye ana idadi ya magoli yake 7 huku Mayele akiongoza kwa idadi ya magoli 12. Twende tukamsikia mzee wa utopolo kuelekea dabi hili la Kariakoo ambapo watu wengi wanatamani kujua nini kimeandaliwa na mashabiki hawa wa Yanga. Habari yako mzee wa utopolo?
Kwanza usinione kwamba mimi kwa nini nacheka. Unajua kwanza siamini kwamba siku ya Jumamosi Simba anaweza kaleta timu uwanjani. Ni kwa nini ujue? Simba wakati anaelekea anaendelea mechi za kimataifa, tulikuwa tukiwaambia kwamba tutakonana kwenye mechi za ligi kuu, na sasa hiyo tarehe 30 Simba alikuwa anatujibu kwamba bwana, sisi kwenye michuano hiyo kwenye kombe la mbuzi sisi kwa sasa hivi sio level zetu, kwamba sisi hatupo tena huko. Sasa mimi siamini sasa baada ya kugaragazwa kule ametolewa kwenye mechi za kimataifa kwa unajivunia, sasa anarudi huku kwenye ligi kuu. Sasa siamini kama siku ya Jumamosi timu kama Simba anaweza kaleta timu uwanjani, ila mimi na uhakika kama kweli atasema kwamba family life kule nishateleza nishatolewa, sasa narudi nyumbani. Sasa unajua siku zote mlevi siku zote akikosa bia hata malapulapu komoni anakunywa. Kwa hiyo sasa aje huku kwenye huko alikokuwa anakudharau, na akijaribu kutia maguu tu tarehe 30 Jumamosi lazima nimlambe tatu. Kwa sababu nikiangalia ile safu ya ulinzi ile ya Simba ile, wanajivunia Bernard Morrison. Bernard Morrison jamani, ana mpira cha kubanga cha kubanga tu. Unaona bana? Ukiangalia hata kule kwenye mechi iliyotoka Tanga pale, ulimi huu Simba ulimtoka kule. Baada ya hapo kilichopata ni kununua mechi. Wameenda polisi kule na ni Moshi kule. Ulimi huu kila kimnunua askari yule alikuwa anagoma, anaogopa rushwa. Unaona bana? Mpie dakika 30. Sasa unakuja kukutana na Fiston Mayele na hao wanaosema kwamba sisi huku Yanga tunategemea Fiston Mayele tu, tunakataa. Kama nilivyokueleza, Yanga sasa hivi inapiga mpira wa Kongo, unapiga mpira wa Tanzania. Na ndio maana sasa hivi akikupiga yule Fiston Mayele, Papa Mukulu, Papa Mazombe Kongo. Baada ya hapo tunakuuliza tukurudishe kitanzania Tanzania. Sasa tunakuuliza kwamba tukurudishe kitanzania Tanzania, tukiona umekubali tunakuja tunakupiga na Feitoto. Feitoto si Mtanzania. Kwamba hapa sasa tumekupiga Kikongo na Kitanzania. Kwamba tumekupigia Awilo Longomba, tumekupiga na Pepe na Twanga Pepeta. Unaona bana? Kwa mimi hata hawa Simba ambao wanasema kwamba oh Yanga wameipania Yanga kuifunga. Jamani, ndani ya misimu minne alochukua Simba ubingwa. Jamani, mechi ya kwanza waga inakwenda piem piem sare. Kipindi cha pili uwaga tunatoka pale tunatambishiana mashabiki pamoja na viongozi kwamba tutaona mzunguko wa pili, ile sare uliipataje? Basi tunatoka tumevimba vifua pale, kila mmoja anatoka na mdambia mwenzie. Mwisho wa siku ikifika kwenye mzunguko wa pili Simba waga na mkanda pale. Na siku zote mtoto wako kwani umpige makofi mengi, umpige mangumi mengi. Simba waga ananipiga mimi goli mbili lakini ajirudishaga kipindi cha pili zote. Lakini mimi Simba waga nampiga goli moja tu. Kama unavyojua mtoto tena waga simpige kofi la hivi, waga nampiga kofi la hivi. Rudisha rudisha na wewe mpaka dakika 90. Pie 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 zimetota Simba na kufa goli moja bila bila. Unakuja kunizuia mimi na Morrison na Morrison wako yule. Unakuja kunizuia na Baby Beki Onyango babu yule, chuo cha kulelea wazee. Unakuja kunizuia na Pasco waka baki ndevu. Unakuja kunizuia na Mkude. Unakuja kunizuia na yule Enonga alokosa penalti kule. Mwisho wa siku Simba analalamika sasa hivi. Wanasema tunaomba Enonga na wewe nani wewe Mkude Mluguru tuachie Simba yetu. Sasa mimi nimekwambia Simba tarehe 30 tunaenda kutangaza ubingwa, na sasa hivi tushaongea kabisa na TFF. Tumewambia tarehe 30 TFF tuleteni kombe kabisa, mpakie kwenye noa, mtuletee kombe. Na kweli TFF wameshakubali, wanasema kiangalia huku chini wanaoshiriki ligi kuu, kwa sababu kila golikipa mwenye timu yake kashadundwa na Mayele. Sasa Tunakuja kukutana na Simba lopooza kama barafu. Jamani, mimi najipigia tu Jumamosi.
Lakini pia mzee wa utopolo, kwa nataka kuniambia kwa kikosi hiki cha Yanga msimu huu Simba achomoki?
Mimi nimesema kama nilivyokueleza, tunataka tufunge stop scorer kwenye ligi kuu bila kufungwa na timu yoyote. Tunataka tuchukue ubingwa huu kwa kwenda kutangaza ubingwa kwenye kuhesabu hata pointi 4 za kwake, kwa sababu mzunguko wa kwanza nimetoka sare, nikimdunda kesho kutwa nakuwa na pointi 4. Simba ndani ya misimu minne alikuwa anasema anataka achukue ubingwa akihesabu na pointi za Yanga, lakini mwisho wa siku ametangaza ubingwa Simba. Kipindi ana pointi 1 kutoka kwangu, kipindi hicho mimi na pointi 4 kutoka kwake. Sasa ni jinsi gani mimi nilivyokuwa vizuri. Sasa tumepata ushindi kukiwa kuna akina Haridi hawapo, tumepata ushindi akina Moroko hawapo, tumepata ushindi akina Saido hawapo. Sasa anakuja kukutana na moto ambao akina Jesus Moroko pamoja na akina Bangala nao wapo. Mechi kadhaa alikuwa hayupo. Anakuja kukutana Yakuba Son kapona. Anatokea wapi Simba? Hata kwenye dirisha hatotoka Simba Jumamosi. Yaani mimi namgonga Simba natangaza ubingwa. Ndio laya mtani unamgonga natangaza ubingwa. Lakini utani Simba kwangu mimi kachemka, ametangaza ubingwa ndani ya misimu minne, kaambulia pointi 1. Mimi nimechukua pointi zote 4. Nani mbabe hapo? Kwa hiyo jinsi gani ninavyoona, kumbe hata ule ushindi ambao alikuwa anakwenda kuchukua pointi 3 kwenye timu zingine ni mpira cha kubanga cha kubanga tu. Kwa sababu akija kwangu mimi sasa huwaga sitaki mpira cha kubanga cha kubanga, na ndio maana kila siku tunapaza sauti, tunaomba marefari wachezeshe mpira unaofuata sheria 32, tena ikiwezekana huwaga anajaza mpaka zinafika 50. Hapo Simba ndo huwaga anatweta, kwa sababu kwetu sisi kutununua timu ya wananchi tuna fedha zetu, huwaga anashindwa. Na ndio maana ukiangalia misimu mile kambulia pointi 4, misimu mine nimechukua pointi 16. Nani mwenye kikosi bora? Mimi hapa.
Bwana mzee wa utopolo, lakini tukizungumzia Young Africa pamoja na Simba Sports Club inakuwaga ni dabi ngumu kweli kweli. Na kama tunakumbuka mwanzo wa ligi kabisa walikuwa wametoka suruhu, na hii haiwatishi kwa sababu kila mtu amejiandaa kwa upande wake. Wanasema kila mpiga ngoma si kaamba kwa upande wake.
Bale, hivi nikiangalia pale Simba wakunifunga mimi simuoni. Mimi safari hii hata beki anawafunga safari hii. Nina Shomari Kibwana, wakimzuia Mayele Shomari Kibwana anaenda na watwanga, wakimzuia huyo Mayele hata golikipa anaenda na watwanga. Yaani sisi mpaka golikipa na kutwanga.
Mpaka golikipa
Mpaka golikipa na kutwanga sisi. Na ndio maana nimekwambia bwana, Simba si juzi juzi walikuwa nalala, walikuwa naongea. Wanasema ho Yanga wameleta Wakongo wengi wanaanzisha bendi. Tukawaambia hizo bendi mnazozisoma sasa mnazosema mtakuja kuziona baba. Safari hii kila timu mnaokutana nayo huwaga tunaiambia kabisa tupunguze sauti au tuongeze sauti, tuwawekee mdundo au tuweke mziki nyenze. Kwa hata huyo Simba tunampigia mziki wa Kongo, alafu tunaambia vipi, tuongeze sauti au tubalance iwe na chenga chenga che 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 che. Tuwapigie sasa za Kitanzania Tanzania, maana kule Kikongo tushapiga. Unaweza kukuta Kikongo wewe uelewi kama Mtanzania, maana sorola bia yale lazima uwe umesoma Kifaransa, maana Kongo naongea Kifaransa. Kwa hiyo sasa tunakuta kinachoongeleka kinafarilipo pa ni Kifaransa au Kikongo, papa mukuru papa mazo hawaelewi. Sasa tunawarudisha Kitanzania, sasa tunakuja tuwapigia sasa, twanga pepeta, mimi na wewe ni majirani, haina maana oh, haina maana ni kutwange. Kwani jinsi gani mimi nitakavyo mgaragaza? Mimi sioni, kwa sababu
Kwanza irudiwe hiyo, nimeipenda. Irudiwe.
Simba wakati tunaleta wale wa Kongo, maana kweli Yanga tumeleta Wakongo wengi kweli kweli. Simba wakaanza kutubeza, wakasema kwamba angalia wameleta Wakongo wengi wanaanzisha bendi. Tukaambia okay, kama tumeleta Wakongo wengi na bendi mtaziona. Sasa wao wenyewe wameshuhudia ni jinsi gani tunavyozungurubisha kina Fally Ipupa pamoja na akina Awilo Longomba pamoja na Aurlus Mabele na Koffi Olomide. Mambo ya Ekotide. Ekotide. Baada ya hapo Mayele sasa kiwatwanga kule tunaburudisha sasa Ekotide. Si Mkongo huyo. Baada ya hapo tunarudisha Kitanzania sasa, tunaambia vipi, tuongeze sauti au tupunguze, tuweke bezi au tuweke Twitter, mwenyewe anavyotaka. Tunarudisha Kitanzania, tunatoka Kongo kule tunarudisha Kitanzania, tunapigia twanga pepeta. Mimi na wewe ni majirani, haina maana oh, haina maana ni kutwange. Unaona bana, kwani jinsi gani sasa hivi timu za Tanzania zinavyohaha na zote hii inahaha kwa sababu gani? Kwa sababu mara ya kwanza umempigisha mtu tupwisa Awilo Longomba, mwisho wa siku umembadilishia mziki, umeweka CD.
Twanga pepeta hutoki, kama nilivyokueleza sasa hivi tunapiga mpira.